Kwanza roho tunafanyanga kwa access. Umeona nikikwambia nimeona roho ya milioni 1 na hakuna mtu ameniahidi. Lakini nimeiona kwa anga. Kwa hivyo ndio watu nina Mungu ya kwamba milioni. Hapana. But hiyo spirit nimeiona kwa anga nikafanyishwa mitihani. Hata kama sijapita yote nimepita nilikuwa nasema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa una access hiyo roho, ukiaccess sasa unailetanga physically inaanza kufanya kazi. Ndio kwa hiyo hapo kwa sio kazi Mungu. Weteleta.
Zenu. Leo Mungu atatumana tena, hata kama anatumana kwa watoto wako, hata kama anatumana kwa project zako, kile kilichokufa kinafufuka. Inasema hata pesa yako ipokee uhai.
Utembezwo nelila ni mundu ukwibangilile nenga ngawengili ikunza nyeka lute kwibangulama.
Inasema namna gani? Akaingia katika mji wa Naini. Oh my God, I love that. Yesu atembee kwa nyumba yako leo. Yesu atembee kwa kazi zako leo. Inasema Yesu atembee. Inasema Yesu atembee. Inasema Yesu atembee.
Hakuna mshiriki wangu hata wabarikiwa, mtabarikiwa na mtainuliwa. You only need to have patience. Ni vile watu wengi hawana uvumilivu. Ndio wanaruma penye matina kuona maibu na satani, lakini hajaona process, hajaona vile pasta alikuhubiria akasweti akiaccess anga yako, aoni yale mapigo umepigwa kufika pale. Yeye tu anaona pasta vile anavalia, anaona vile pasta anaendesha gari, anaona vile pasta amekadori mazaina, lakini unapata kuna gharama imelipwa hapa katikati, na ndio Bwana anaendelea na kukusaidia, unaendelea na kulipa gharama vile unashikilia mtu Kuna wale wachezaji na pasta mambo wako kwa tembo wangu.
Hapo.
Sema amen.
Bado hiyo ni gharama unalipa. Haya mafuta, kuna masaa itafika neema ianze kushuka kwako. Kuna masaa itafika Mungu aanze kutembea na wewe
na hautakumbuka yaliyopita. 43:18-19 of Isaiah.
Remember not to do something new. Si Mungu awatendee mambo mapya. Sikuwe na maisha mapya kwenu. Mungu awatendee mambo mapya. Do not remember the
former things, for I, the Lord God,
I'm going to do something new.
Anasema, I'm even going to make the wheels in the wilderness.
Ninakwenda kufungua njia katika nyika kule kuliko kauka, kule hakuna kitu. Bwana ili anasema atakalima mahali valia kule kutapata maji, kutabubujika maji. Watoto wangu Mungu awatembelee kwa mali. Mungu ati usiwahi penda
umaskini. Achana na injili ya ati matajiri hawataona ufalme wa Bwana. Soma Biblia uelewe ina maana gani tena.
Alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini.
Endelea.
Aminie ukiwa hauna kitu, ukiwa mavumbini na hukumwacha. It is a process ya kuinuliwa na Bwana. Anakufanyisha mitihani, anakufanyisha changamoto na mazaidi. Utapigana na pasta mkwatianie nje, tupigane na jameni bado arudi, tupigane na mami pale azeme. Hata kama tumepigana na mchungaji, hiyo mafuta siachi. Inaitangwa milima na mabonde na miteremko na kariukakaka makakunia, lakini andiko inasema a righteous man may fall seven times, but he will still wake up and go. Muyunga yunyupaluka mola manada na kijana. Mara hii tunaamuka na tunaenda wote. Sema amen. Hakuna kurudi nyuma, ni kusonga. Na kule tunakwenda, Mungu ananiambia amefungua mlango. Kule tunaenda, njia zimefunguka. Hakuna pepo itaccess ikijaribu mpaka maisha yako yapenye, mpaka watoto wako wapenye, mpaka njia zako zinyooke, mpaka Mungu aanzishe mwanzo mpya kwa nyumba yako.
Kwa Yesu makofi mazuri. That is for resurrection power. Akaingia katika ule mji Makadona. Kuja pastor hapa mbele, Pastor Sheki. Alikaribia lango la mji, kuingia tu.
Hapo palikuwa na maiti.
Piga kwa godo na makofi Shekira.
Anachukua
Baba hapa. Mama ita ngonga. Mtu wanga mwana cha wake ndio.